Sema unajua hata mimi sina mtu. Wengine wanapona wananiacha wanaenda, lakini wewe endelea kubaki, endelea kukaa, endelea kukaa. Siku moja utajitwika godoro lako. Endelea kukaa, siku moja utaendesha gari lako. Endelea kukaa, siku moja utakuwa kwenye biashara yako. Endelea kukaa, endelea kukaa sawa sawa. Endelea kukaa hata kama watu watasema umebakiza kusalisali, endelea kusalisali. Watu watasema wamebakiza kuombaomba, endelea kuomba Bwana, endelea kumwomba yeye aishie. Anasema nitainua macho yangu nitazame milima, milima mingine haitanisaidia, milima mingine imekufa, milima mingine na volkano inaweza ikalipuka muda wowote. Nitayainua macho yangu, kwa maana mimi msaada wangu hautoki kwenye mlima ule wa Geita, msaada wangu hautoki kwenye mlima ule wa Chato, msaada wangu hautoki kwenye milima ya Kaduna, msaada wangu hautoki kwenye milima ya Kasesa. Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, aliyezifanya mbingu na nchi. Hataacha mguu wangu usogezwe, hataacha unywele hata mmoja uanguke, wala plani mabaya Bwana ameyageuza kuwa mema. Haleluya, glory. Endelea kuamini, usifadhaike kwa mambo. Nilitangaza wale ambao wataweza kutoa hiyo sadaka kuanzia 10,000, nilisema nitawapatia zawadi. Hiyo inaitwa sadaka ya kusafiri pamoja na mimi, ndio jina lake. Ninapoweka maiki hivi mbele yangu kuna safari, na sijasafiri kwa kusudi, kwa sababu kuna watu ambao walitakiwa wasikie kwanza. Kuna watu walitakiwa, nisingekuwepo sasa, niliishia Kahama ndo nikarudi. Pokea kwa jina la Yesu kilichokusudiwa juu yako. Na ucheka wakati wa sasa nikiutazamia utukufu utakaokuja. Utukufu unaokuja kwako ni mkubwa sana kuliko leo. Kesho wewe sio huyo, sio huyo, sio huyo nakwambia. Lazima mwanamke uanze kuja na gari hapa kanisani, sio la mume wako, la kwako. Hey, inawezekana kwa jina la Yesu. Kama unamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hey. Hatuamini kwa kuona, tunatangaza kabla hayajawa. Ndio kazi ya nabii. Usiponiamini sikulazimishi, sikulazimishi na wala sijipigii debe kwako. Nasema kama unamwamini Mungu, niamini na mimi, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Yeye aliyenisaidia mpaka hivi leo anaishi. Sijajua ni wangapi ambao lile daftari liko wapi, nilisema watu wanaweza wakaandika.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
Na mdogo wake na Yesu.